Wafanyakazi wa Wizara ya Mawasiliano, kumradhi, wafanyakazi wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano wameshiriki zoezi la kunywa dawa za kinga ya kuzuia magonjwa yasiyopewa kipaumbele ikiwamo matende, mabusha, minyoo ya tumbo na vikope, huku akieleza kuwa hatua hiyo itaongezea ufanisi katika kutoa huduma kwa wananchi. Sangu Joseph anatuarifu zaidi.
Akiongoza zoezi hilo, katibu mkuu wa sekta ya mawasiliano Profesa Faustin Kamuzola amepongeza kampeni hiyo na kueleza kuwa magonjwa hayo yamekuwa yakisababisha vifo na kupunguza nguvu kazi, ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam takribani watu 6800 wanaume kwa wanawake wanatajwa kuugua ugonjwa huo.
Magonjwa yanasababishwa na wadudu, mbu au kama magonjwa mengine, lazima pawepo na kitu cha kuyabeba. Sasa tukizuia kuua wale wadudu wanayoyabeba, bila shaka tutazuia, lakini hata tukipata kama chanjo au tukapata dawa za kuzuia hayo magonjwa, kwa maana kwamba tutakuwa na afya nzuri na tutaweza tukautumikia umma wa Tanzania.
Serikali imefanya kitu kizuri sana, kwa sababu mojawapo sisi watumishi wa serikali unakuta muda mwingi tunakuwa tumebanwa sana na kazi, muda wa kwenda labda wakiwa wanapeleka kwenye sehemu za jamii huko inakuwa sio rahisi sisi kufanikiwa kuweza kupata hizi dawa.
Huduma hii ya kuwapa kinga watumishi kwa kutambua umuhimu wa watumishi katika swala zima la kutekeleza majukumu ya serikali.
Awali mkurugenzi mdhibiti wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele Dr. Edward Kilumbi alisema zoezi hilo litaendelea hadi siku za mapumziko, yaani Jumamosi na Jumapili, ili kutoa nafasi kwa watumishi waliokosa nafasi katikati ya juma kupata huduma hiyo.
Kwa hiyo wote wanaume kwa wanawake wanaweza kuathirika kwa ugonjwa huu. Ndio maana tunaomba watu wote wanaume kwa wanawake waweze kumeza dawa hizi za kinga tiba ya magonjwa haya.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph.